Warigani mtazamaji wa Tuty TV, naitwa Msafi_47 aka Baba Lao. Usisahau kusubscribe, kulike na comment ili uweze kuwa mmoja kati ya wanafamilia wa Tuty TV. Vile vile usisahau kunitag na kunimention sana katika kurasa yangu ya Instagram @msafi_47. Leo moja kwa moja katika catch up ama Insta story na kudondoshia kuhusiana naye Haji Manara ambaye ametoka kule Simba Sports Club, alikuwa msemaji wa Simba Sports Club na ameamua sasa hivi kuingia katika chama cha Young African na kuwa msemaji wa Yanga, yani Young African. Kikubwa ambacho kwa fahamu kwamba Haji Manara alikuwa na ugomvi mkubwa sana pamoja na Barbara Gonzalez. Huu ugomvi ndio usababisha Haji Manara aweze kumove on na kutoka katika chama cha Simba Sports Club. Inafahamika kwamba Haji Manara alikuwa na voice note ambazo zilikuwa zinamsema sana Barbara Gonzalez ambaye ni CEO wa Simba Sports Club, ambazo voice note hizo zilivuja na mwisho wa siku kamati ya Simba waliweza kuzinyaka voice note hizo na waliamua kumfukuza Haji Manara, na mwisho wa siku Haji Manara aliamua kuingia Young African, yani Yanga, kile chama ambacho ni watani wa jadi. Sasa tunajiuliza itakuwa vipi? Kutakuwa na sababu gani ambazo zisababisha mpaka sasa hivi tutazame kwa jicho la tatu kuhusiana na Simba na Yanga? Kutakuwa na ugomvi mkubwa sana. Vipi kuhusiana na mchezo sasa hivi au mpira itakuwa vipi? Basi okay, swala deni. Hebu tuenzetu katika posti ya Haji Manara ambaye ameiposti huko Instagram. Maneno yake yalikuwa kama hivi, yanamponda mtu hivi. Hebu sikiza maneno yalikuwa yanasomeka hivi: hakuna binadamu aliyewahi kufanikiwa kwa kuogopa kusemwa, kuchekwa na kupuuzwa, ila wapo waliofanikiwa kwa kuvumilia maneno, dharau na kejeli. Ukihitaji kufanikiwa malengo yako, usimwangalie mtu, mwangalie Mungu wako na weka mkazo katika malengo yako, na Mungu atakubariki na kukuinua. Comments zilikuwa nyingi sana katika kurasa yake ya Instagram Haji Manara. Comment ya kwanza ilikuwa ya kwake Nandi ambaye aliandika, goma letu na kupa wewe uliachie, sitaki mimi we Yanga, at Haji Manara. Huyo alikuwa ni Nandi. Comment ya pili ilikuwa ni ya Zamaladi Mtetema ambaye alikuwa anasema hivi, aliweka tu emoji za kucheka na akatembea zake. Comment ya tatu ilikuwa ni Ali Kamwe ya Ali Kamwe. Ali Kamwe aliandika, wewe ongea lakini sisi tunakusubiri huku Mlimani City ili uweze kujibu maswali yetu. Bwana. Sasa Haji Manara aliamua kumjibu Ali Kamwe na kuandika, utajua ujui, yani mimi niogope maswali yenu. Akaweka alama ya kuuliza, akaweka emoji za kucheka. Akamalizia na kusema, usisahau mimi ni msemaji wa klabu kubwa kupita zote Afrika Mashariki ya Kati, njoo nikuzingue. Akamaliza na kuweka emoji za kucheka. Tunafahamu kwamba kutakuwa na uzinduzi wa jezi pale Mlimani City na tunausubiria kwa hamu sana, kwa sababu waandishi wa habari wote wana maswali mengi sana kuhusiana na Haji Manara. Ikumbuke tu kwamba wakati anasainishwa pale Young African, Haji Manara alikataa kuulizwa swali lolote lile ambalo linahusiana na masuala ya michezo ama linahusiana na masuala yake yeye binafsi. Mwisho wa siku tukasema soke swala deni, tutamtafuta siku ya uzinduzi wa jezi hizo hapo Mlimani City. Ulikuwa ufahamu kwamba katika uzinduzi huo ambao utakuwa unafanyika wa wananchi ambao ni Young African, kutakuwa na mtumbuizaji si mwingine ni Koffi Olomide. Basi kaa tayari kuona mengi sana ambayo Young African imekuandalia. Mimi naitwa Msafi_47 aka Baba Lao. Usisahau kusubscribe, kulike na comment katika Tuty TV ili uweze kuwa mmoja kati ya wanafamilia wa Tuty TV. Hivyo yani, unaweza kunifollow katika kurasa yangu ya Instagram @msafi_47. Vipi kuhusiana na hii hapa ambayo unaitazama sasa hivi? Huyu ni mmoja kati ya shabiki ambaye anamkubali sana Haji Manara, ameamua kutoka Simba na kuingia Yanga. Kibabe sana. Enchao.
Simba unachukua tena?
Nachukua.
Simba bye bye. Simba bye bye. Simba bye bye. Simba bye bye. Leo rasmi. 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 Ulipotupa baba Haji Manara.
Namtumia sasa hivi.
Ulipotupa Haji Manara. Ulipotupa. Ulipotupo. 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 Ulipotupo Haji Manara. Umeona mpya muhi. Umeona hii baba? Umeona hii Haji Manara ulipotupo Zanzibar.